Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Wizkid L ana rekodi kubwa sana kupitia muziki wake kwa hapa Afrika kwa single yake Essence kwa certified nchini Marekani mara mbili platinums, na ilitokana tu na Recording Industry Association of America kuthibitisha kuwa wimbo huo umefikisha units za mauzo milioni 2. Kwa mara ya kwanza ilifikisha units za mauzo milioni 1 ikawa certified platinums, lakini ikaongeza pia units zingine kwa huko kwa state, yani kufikisha units za mauzo milioni 2 na kuwa certified mara mbili platinums. Na hii ni rekodi ambayo alikuwa ameiweka na kuivunja mwenyewe kupitia kazi hiyo moja ambayo yupo na Tems and Justin Bieber and kwa albamu yake ambayo ilitoka mwaka 2020 mwishoni mwezi Septemba, Made in Lagos, ambayo pia wimbo wa Essence unahusu kwenye albamu hiyo na umeweza kuipaisha pakubwa sana kwa kuifanya albamu hiyo kuwa na mapokezi mazuri tangu kutoka kwake na pia kuweza kumpa push ya nguvu kimuziki msanii huyo. Habari positive za sasa ni kuwa msanii huyo kupitia albamu hii ya Made in Lagos imekwisha kufikisha units za mauzo 500,000 kwa nchini Marekani pekee, na RIAA watai certify album hii gold, na itakuwa ni rekodi nyingine kwenye maisha ya kimuziki ya msanii Wizkid L kama msanii pekee kutokea Afrika kwa albamu yake kuwa na certification hiyo kubwa ambayo ni ya chini kwa state, yani gold, kwa sababu gold ni units za mauzo 500,000, platinums ni units za mauzo milioni 1 and diamond ni certification ambayo kazi, wimbo ama album inapokuwa imefikisha units za mauzo milioni 10. So Wizkid L album yake imefikisha units za mauzo 500,000, so itakuwa certified gold kwa nchini Marekani. Tumekuwa tukiona imekuwa ni rahisi sana kwa wingi wasanii kutokea Afrika kwa nyimbo zao kuwa certified kwa Brits, namaanisha Uingereza, na kwa nchini Marekani kazi imekuwa ni chache sana za wasanii kutokea Afrika kufanya hivyo upande wa muziki. And hii ni album ya kwanza kuwa na mafanikio makubwa kama haya, na tunasubiri kuona maybe Love Damini album ya msanii Burna Boy inaweza kuja kuzipiga hatua mpaka kufikia huku. Hii hapa ni SNS Management.